Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran. Amma ba'd, tuko katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, twaendelea kuneemeka na neema ambazo kwamba ametuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Twaendelea kujipatia thawabu ikiwa twafanya mazuri ndani yake, na hivi ndivyo inavyohitajika katika mwezi wa Ramadhani, bal miezi mingine yote mwanadamu afanye mazuri ya kumnufaisha yeye duniani na kesho akhira aidan. Kadhalika twaendelea na kipindi chetu hichi cha kutafsiri na kusoma maneno mazuri matamu yenye hikma na busara ndani yake ya mwenye Tabaraka, Tabaraka dhul ula wal kibriya. Hizi ni shairi ambazo kwamba zimetungwa na wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcha Mungu, mwanachuoni wa kisawasawa. Leo atuambia katika maneno yake Shekhe asema, idha linsanu khana nafsa yawman fama yarjuhu rajin lilhifadhi. Atuambia pindi mwanadamu atakapokuikhini, kuifanyia khiana nafsi yake, yauman, siku moja peke yake, atarajia kitu gani huyu mwanadamu? Kitu ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kumuhifadhi na hasira na adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukiikhini nafsi yako umejipatisha madhambi, umeingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watarajia kitu gani kitakuokoa? Je, una hakika utaokoka ikiwa umeingia katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio maana akatuambia maneno kama haya shekhe ili tutahadhari. Asema wala waraun ladaihi wala wafau. Mtu kama huyu asikitisha, ameikhini nafsi yake, ameidhulumu nafsi yake, kisha nyuma huku hana uchaji Mungu, hana unyenyekevu kwa Mola wake, hana takwa, hana ibada yoyote ambayo kwamba ameitanguliza mzuri, matendo mazuri hana kwa Mwenyezi Mungu. Wala waraun ladaihi, wala hakuwa ni mwenye kunyenyekea, mwenye ucha Mungu, hana sifa ya uchaji Mungu. Wala wafau, wala hakuwa ni mwenye kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ni mtu ajiishia kwa namna ambayo kwamba ni ya maangamivu na madhambi na makosa kila leo, kila akiamka na akilala, yeye yuko katika mabaya tu, yuko katika maovu peke yake, yuko katika mambo ya haramu na maasi, hafanyi mazuri. Shekhe asema huyu ameikhini nafsi yake, kisha ameikhini nafsi yake pia kwa lipi? Aendelea shekhe kusema wala asgha, wala hakuwa ni mwenye kusikiza kupulika, linahwi tiadhi, kusikiza mawaidha yenye kumuedhea, yenye kumuongoza, yenye kumfaidisha. Ameikhini nafsi kiasi kama hiki, hakuwa ni mwenye kuifanyia nafsi mazuri, mwenye kujiongoza, mwenye kuipeleka nafsi yake kwa njia inayomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu ambaye kwamba hakika yuko katika khiana, kujikhini yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake, wama rabbuka bidhallamin lilabid.
Lakini sisi twajidhulumu nafsi zetu zaidi, wala Mola Subhanahu wa Ta'ala hatudhulumu, lakini sisi wenyewe ndio ambao kwamba twajidhulumu nafsi zetu. Lazima tuwe tutasikiza mawaidha, kwa sababu fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, fadhakir in nafa'ati dhikra. Mwanadamu kawaida yake ni mwenye kukumbushwa. Sasa uwe wewe hutaki kujikumbusha wala hutaki kukumbushwa, vipi utaelekea katika njia ya sawa? Ukitaka kupata salama na kuelekea katika njia ya sawa, ni kwamba wewe uwe katika kufuata na kusikiliza muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha atuambia shekhe akiendelea na maneno yake, wama zuhudu taqi bihalki rasin, ujue na ufahamu ndugu yangu kwamba kupanyongo dunia ama kuwa na zuhdi kwa ule mcha Mungu sio kwa kunyoa nyele za kichwa, bihalki rasi, sio kwa kunyoa nyele zile za kichwa. Mtu kupata uongofu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwa kunyoa nyele za kichwa ndio utaonekana wewe, huyu bwana hajipambi, huyu bwana hataki dunia, hataki mapambo. La, haionyeshi hiyo kwa kuwa ni dalili ya ucha Mungu. Atuambia shekhe, wala fi lubsi athwabin ghiladhi, wala si kwa kuvaa miguo ile mizito mizito, nguo ambazo kwamba ni chafu chafu, nguo ambazo kwamba zimekatika katika. Shekhe atuambia la, hili halionyeshi kwamba wewe ni mcha Mungu kabisa kabisa. Ucha Mungu ni katika nyoyo, ni katika matendo mazuri, lakini kujiweka dhaifu dhaifu. Sayyidina Umar alikuwa akiona mtu ajiweka kiunyonge unyonge, atembea kwa unyonge, ilikuwa wakati mwingine akimpiga bakora haswa. Uislamu ni dini yenye nguvu, Uislamu ni dini ambayo kwamba iko mbele katika kila nyanja, sio kujionyesha mnyonge mnyonge, kukaa kiudhaifu dhaifu hivi, la. Shekhe atuambia ucha Mungu ni kwa matendo, wala si kwa kuvaa nguo ambazo kwamba ni mzito zilioraruka, ama ukavaa nguo chafu nini. Bwana, mimi namcha Mwenyezi Mungu, sitaki dunia, ndio maana navaa nguo chafu, sitaki mapambo mapambo. Kujionyesha kwamba wewe ndio mcha Mungu, la. Shekhe atuambia maskini waingia katika hasara ukiwa wafikiria ucha Mungu ni huo, sio. Basi shekhe atuambia shekhe kitu gani ambacho kwamba ndio kitamsalimisha mwanadamu? Walakin bilhuda, atuambia ucha Mungu na kupanyongo dunia ni kuingia katika uongofu. Na katika swala siku zote sisi huwa twasoma tukimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, ewe Mola tuongoze katika njia ambayo kwamba imenyoka. Sasa tuambia ule mcha Mungu na mja mwema aonekana kwa uongofu wake, aonekana ni mtu ameshikamana na ibada, ni mtu ameshikamana na mambo ya kheri, ameshikamana na mema, ameshikamana na wema. Ehe, huyu ndio mja ambaye kwamba hayuko katika hasara, na huyu ndio ambaye kwamba amcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaulan wa fi'lan. Kamuona uko katika uongofu, maneno yake ni maneno matamu, maneno ya hikma, maneno ya busara, ya kufaidisha, hana maneno machafu, hafitinishi watu, hasemi urongo. Huyu ndio mtu ambaye kwamba atakaye kunali sada qaulan wa filan, tena akawa aonekana ule uongofu wake, kule kuongoka kwake, kwamba maneno yake ni mazuri, ya sawa, ya kheri, Na vitendo vyake pia ni vizuri, si vitendo vibaya. Qaulan wa fi'lan, sio maneno tu yawe ni mazuri, lakini vitendo hakuna. Taingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mwasema msioyatenda? Lakini vizuri ni tuwe na maneno mazuri na vitendo vizuri, ndivyo inavyohitajika. Wa idmani takhashu'i fil lihadhi, na tuwe ni wenye, atuambia shekhe, lakini ni kuwa na uongofu kwa maneno na zitendo. Wa idmani takhashu, na kunyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kudumu. Wa idmani takhashu, kudumu katika unyenyekevu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa saa zote wewe wa hisi utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu, huku kinyenyekea kwake, kuelekea na kutegemea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukawe waangalia jambo kama hilo mara kwa mara, wanyenyekea, wawa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ni mwenye kufanya kibri na ujabari. Kisha atuambia shekhe, wa bil a'mali allati tunji wa tunmi, atuambia na uwe ni mwenye kufanya amali, matendo, na si matendo yoyote. Matendo kuna mazuri na mabaya. Mazuri ndiyo ambayo kwamba yahitajika. Ndio shekhe atuambia wa bil amali allati, na uwe na matendo ambayo kwamba tunji, ni yenye kukuokoa, matendo ya kumuokoa mwanadamu, yani matendo mazuri kwa jumla. Na matendo ni mingi mazuri, sisi sote twayaelewa. Kwa hivyo uwe na matendo mazuri yenye kuokoa na yenye kuongeza yale mazuri na zile thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zote ufanye maendeleo katika kutafuta mazuri na kheri na kutafuta daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Biusin walfirari minashwadhi, tena ufanye kwa upana, yani kwa wingi matendo ambayo kwamba ni mazuri, na ukimbie moto wa Jahannam. Walfirari minashwadhi, na ukimbie moto wa Jahannam. Haya ndio maneno ya shekhe ya mwenye Tabaraka ambayo kwamba ametunasihi na ametueleza leo. Mwanzo alianza kujikumbusha, shekhe alituambia kwamba nafsi atakapokuihini mwanadamu siku moja, basi ajue kwamba je, atakuwa na jambo lolote lenye kumuokoa na kumuhifadhi na ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatuambia wala wara'un ladayhi wala wafa'u, ilhali mtu kama huyu badili ameikhini nafsi yake na hana ucha Mungu, hakuwa ni mwenye kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala wala kutekeleza maamrisho yake, wala hakuwa ni mwenye kusikiza mawaidha, kusikiza uongofu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa ni mwenye kusikiliza, wenye kuongoza na wenye kuwedhea. Kisha akatuambia kwamba tufahamu ucha Mungu sio kwa kunyoa nyele ama kupanyongo dunia, sio kwa kunyoa nyele za kichwa wala kuvaa nguo mzito mzito, nguo chafu, kwamba ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe ni mcha Mungu. Atuambia la, aweza kuwa mtu ana nguo safi, yeye ni wa kwanza duniani, maridadi kabisa, na akawa ni mcha Mungu. Kwa hivyo haimaanishi mcha Mungu ni yule mtu dhaifu dhaifu, mtu mchafu mchafu, maskini maskini ndio mcha Mungu. La, Mwenyezi Mungu huangalia matendo yetu, Mola Subhanahu wa Ta'ala huangalia nyoyo zetu ziko namna gani. Walakin bilhuda qawlan wa fi'lan, akatuambia muongofu ama uongofu huonekana bilhuda, Qaulan wa filan, kuonekana ule uongofu wake mtu kwa matendo yake na maneno yake, na kudumu katika kunyenyekea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kisha mwisho ametumalizia atuambia, na uongofu wapatikana kwa kukimbilia matendo ambayo kwamba tunji wa tunmi, humwepusha, yani humuokoa mwanadamu na humzidishia daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biusin, tena kwa upana, kwa wingi, walfirari minashwadhi, na kukimbia moto wa Jahannam asiingie. Haya ndio maneno ambayo kwamba ametuambia shekhe mwenye Tabaraka katika siku ya leo. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuafikie ya kheri na tuepushie ya shari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم